Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuwakaribisha wanahabari kuja kwenye hii press conference ambayo tumeiita sisi KMC Football Club pamoja na kit supplier wetu Justfit. Tuna mambo mengi sana ya kuongea sisi na mdhamini wetu kwa maana Justfit, lakini leo niko na ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya nini utangulizi au mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu NBC Premier League dhidi ya Dodoma, mchezo ambao tunatarajia kucheza siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni, mchezo ambao tumepata bahati this time KMC tumekuwa wafunguzi wa ligi baada ya mchezo wa Community Shield dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa ni KMC dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kucheza michezo ya ligi kuu, na kama ikitokea mchezaji wa KMC amefunga goli atakuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye mashindano ya NBC msimu huu. Mchezo ambao nimetoka kusema utachezwa saa 10 na viingilio vyake huwaga ni rafiki. Sisi ni halmashauri, mara nyingi hatupo kwa ajili ya kumake profit, tupo kwa ajili ya kutoa burudani kwa umma. Mchezo utakuwa na viingilio vya kawaida kwa wale ambao watakaa mzunguko itakuwa shilingi 3,000 na wale ambao watakaa VIP itakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo wana Kinondoni, wana Dar es Salaam wanatakiwa waje kwa wingi kuja kutupa support. Naamini wakija watafurahi. Tuna timu nzuri, tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye technical bench chini ya mwalimu Maximo Maximo, kila mtu anamfahamu uwezo wake. Kwa hiyo kwenye swala la timu tumefanya kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mjiandae kuja kuburudika. Hiyo ilikuwa ni ajenda ya kwanza. Ajenda kubwa na ajenda mama ambayo imetuleta hapa ni uzinduzi wa kihistoria. Kesho klabu ya KMC Football Club tutakwenda kuweka historia, historia ya uzinduzi wa jezi. Na nikisema jezi inawezekana siweki vizuri maneno. Uzinduzi wa mtoko wa kishua, uzinduzi wa mtoko wa watoto wa mjini. Mnafahamu kama KMC Football Club ndio klabu ambayo iko mjini zaidi. Kwa hiyo ni uzinduzi wa mtoko wa vijana wa mjini, ni uzinduzi wa mtoko wa kishua. Uzinduzi utafanyika wapi? Lengo la kuwaita hapa ni kuambia wadau wa mpira wajue kwamba uzinduzi tutafanya katika eneo la Masaki, eneo ambalo tumeliandaa, eneo maalum. Nadhani tutaweka wazi, tutatoa location namna ambavyo watu wanatakiwa kufika, lakini wanatakiwa wajue tunakwenda kutambulisha mtoko wa kishua. Lakini huo mtoko tu sio wa kawaida. Huu mtoko utakuwa na aina nne ya jezi. Tutakuwa na home kit jezi, tutakuwa na away kit jezi, tutakuwa na third kit jezi, alafu tutakuwa na jezi sidhani kama kuna timu wanacho hiko kitu. Tuna jezi inaitwa special edition kit. Jezi very special ambayo itaelezea culture ya watu wa Kinondoni. Kwa hiyo wale ambao watapata bahati ya kuivaa hiyo jezi ya hiyo special edition kit watakuwa wanajisikia raha, watakuwa wana feel kuwa sehemu ya KMC, kuwa sehemu ya Kinondoni. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wadau wa michezo nchini, wale ambao watapata nafasi ya kuja kesho watakuwa mashahidi wazuri kuambia wenzao ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya na jezi gani tutakuwa tumeitambulisha.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmeweza kufika hapa. Na kama alivyozungumza Khalid Chukuchuku alikuwa na ajenda mbili, moja ni kuanza kwa ligi na kile KMC ambacho ataenda kukifanya katika uzinduzi wa ligi, lakini pia uzinduzi wa jezi wa kipekee ambao utafanyika Masaki. Nafahamu wengi wenu mmekuwa washirika na mmekuwa pamoja na Justfit, kampuni ambayo inamilikiwa na Watanzania, na kile ambacho imekuwa ikikifanya hususan katika ubora wa bidhaa ambazo zinauzwa katika maduka yake Mlimani City, pale Kijitonyama, Welcome, Rainbow, Mbezi, pamoja na Arusha na hapa Masaki ambapo tupo hivi sasa. Lengo kubwa kama alivyozungumza Khalid Chukuchuku ni kuizungumzia au kuja kuangalia uzinduzi wa jezi. Jezi zipo nne. Tayari kwa namna moja au nyingine nimeona tu ile jezi ambayo imetumika zaidi katika michuano ya CECAFA.
Niliwaambia Hii sio jezi yetu official.
Uliambia hiyo? Okay.
Hii ni jezi ya mazoezi.
Jezi ya?
Unajua baada ya kuivaa hii nilipokea simu nyingi sana. Watu wananiambia bwana, hiyo jezi naitaka. Nikamwambia ah, hiyo sio jezi. Hiyo ni jezi ya mazoezi. Jezi yenyewe tutaitambulisha Na sio jezi, ni mtoko wa kishua.
siku ya siku. Yeah, ameweza kuigusia maeneo mawili. Hii ambayo ameivaa, hata hii bado ni jezi tu ya mazoezi. Sio jezi kamili ya KMC ambayo itazinduliwa kesho saa 2 usiku Masaki.
Kwa quality naamini kabisa mnafahamu quality ambayo Just Fit imekuwa ikitoa, lakini ni wakati sasa wa kuweza kuamini wabunifu wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa kwa nafasi yao kuweza kufanya kitu ambacho tunaamini kina ubora. Ubora wa ligi yetu umesogea, lakini pia kwa timu kama ya Kinondoni Manispaa, manispaa kubwa sana hapa nchini Tanzania, watu wa Kinondoni, na maana ukitoka Kinondoni kwenyewe pale ambapo kwa janja ukaja paka Masaki ambapo hapo Ashua, wanaamini sana katika unadhifu wa mavazi, unadhifu wa mtoko, na hiki ndicho ambacho KMC wanakuja nacho msimu huu. Sipendi kuongea mengi sana kwa sababu kesho tuta reveal kila kitu, ubunifu wa jezi yenyewe, muonekano wa jezi yenyewe na jinsi gani KMC watakuwa wamepata boost kwa aina hizo ya jezi nne. Naamini kabisa mauzo yake, muonekano wake, hamna ambaye atapindua. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwenu wale ambao mtakuwa mpo karibu kuweza kushuhudia uzinduzi huo ambao utafanyika hapa Masaki, na kwa wale wageni waalikwa ambao watakuwepo kwa ajili ya shughuli hiyo maalum. Lakini kikubwa ni shughuli ambayo ipo kati ya Just Fit na Kinondoni Manispaa Kino Boys ambao wameboresha benchi lao la ufundi, wameweka vijana ambao tunaweza kuona kabisa sasa mmeweza kuweka watu ambao wanafanya video analysis, yaani mmesogea kwa kiasi kikubwa.
Timu ya kisasa.
Na ndio maana hata proposal ilivyokuja iliangalia mna nini ambacho kinaweza kikaendana na brand nzima ya Just Fit. Kwa hiyo KMC kesho naona mnapindua. Kwa Just Fit kwetu ni furaha kubwa, na hii ni fursa ya kufungua milango kwa vilabu vingine ambavyo vitaweza au unaweza kuja kufanya kazi na Just Fit hapo mbeleni. Sehemu mojawapo ndio itakuwa ni Just Fit, lakini kutokana na makubaliano ambayo tunayo na timu ya KMC, kuna distribution center ambazo zitakuwa including, unajua KMC ni timu ambayo inamiliki uwanja wake binafsi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wenyewe watapanga kwa ajili ya distribution. Zaidi baada ya makubaliano hayo, kesho wakati wa uzinduzi zile distribution center zote zitakuwa mention na jinsi gani pia inaweza ikafika nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Nimeuliza hivyo pia kwa sababu kwa wale wafanyabiashara ambao labda wanataka waje wachukue mzigo aidha kwa bei ya jumla au lana, wengine wanatoka mikoani wanasubiri fursa hii.
Yeah.
Kwao milango iko vipi?
Milango itakuwa iko pale kwa CEO kwa KMC ambaye atazungumza hilo kesho kuhusiana na maeneo hayo, kwa sababu as we talk right now, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa Chukuchuku kwamba ilikuwa ni kwanza kuhabarisha, lakini mambo yote ya msingi including distribution center kesho ndo zitatajwa.
Itakuwa kesho.
Unajua kwa nini? Unaweza kuanza kazitaja sasa hivi ukakuta mzigo tayari ushafika.
Kweli.
Lakini cha kusisitiza tu kwamba hata hizi jezi zinazotoka zina barcode. Kwa hiyo sio rahisi kuiba jezi hivi hivi. Barcode katika jezi za KMC zitakuwa zinasoma. Naona umemfurahisha sana Halidi Chukuchuku kwa sababu eh?
Ni mwendo wa kuskani, eh. Ni mwendo wa kuskani tu sasa hivi.
Yeah, of course ndio.
Yaani sasa hivi ukinunua jezi ya KMC kama hii. Hii kwa sababu tulisema ya mazoezi haina.
Yeah.
Lakini hiyo official jezi inayo, utatafuta chini huku kuna sehemu tap utaskani kata itakuonyesha ni Just Fit.
Usiwafungulie chote cha kesho. Wasije wakashindwa kufika mapema.
Tuache of course tusiongee mambo mengi, kesho utamu ukaisha.
Yeah.
Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na event ya kesho. Kesho ndio event yenyewe. Yaani kama ni ile process ya mtu si kuolewa, sasa kesho ndo kilele chenyewe cha mtu kuchukua jiko kwenda nao nyumbani kwake. Hii sio jezi tu. Hii ni mtoko wa kishua. Yaani ukitoka hapa kawaambie wenzako kwamba KMC wamejitoa kabisa kwenye kutambulisha jezi. Wenyewe wamekuja na mtoko wa kishua. Jezi ambayo ukivaa, sijui nisemeje. Mimi nadhani kuanzia kesho tukishazitambulisha hizo jezi, zikishaenda sokoni zikiuzwa kwenye hizi si send off, si harusi, hata una haja ya kutengeneza suti. Utakuwa unapiga tako jezi ya KMC, unaweza kwenye harusi na jambo likaenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanahabari ambao mmejitokeza hapa. Tukutane kesho kwenye utambulisho wa mtoko wa kishua. Niruhusu maswali.
Tutakuwa live saa 2.
Alafu pia leo kabla ya swali, mtoko wa kishua hautakwenda hivi hivi. Tumeamua kuupeleka live. Huu mtoko utakuwa live Azam TV. Tutawaambia ni channel namba ngapi, lakini utakuwa live na Azam TV. Tulivyosema, kama nilivyosema awali, huu mtoko wa kishua haitakuwa tu jezi, ni jezi ambayo inavutia kuivaa. Mtu akikuona anajua kweli ule ni mtoko wa kishua. Sisi tumeweka price kulingana na vipato vya Watanzania. Unajua watu wengi wakisikia Just Fit wanashtuka kidogo, lakini kwenye Kabla ya kusaini mkataba na Just Fit tulimwambia demand ya mashabiki wa mpira wa Kinondoni na uwezo wao wa fedha. Kwa hiyo naye ametusikiliza na ameweka kiwango ambacho wana Kinondoni wanaweza kununua jezi na wakapendeza. Kwa jezi za home kit itakuwa shilingi 35,000. Home kit, away kit itakuwa ni 35, lakini ile special edition kit, ile ambayo nimetoka kuambia special edition kit, hiyo jezi ambayo ina balaa, jezi ambayo ukivaa unaweza kwenda nayo kwenye harusi, itauzwa kwa shilingi 45,000. Very classic jezi. Nikisema ndio naweza nikasema tu classic jezi, nikitanguliza neno vel, si jezi ya kawaida. Kwa hiyo wana Kinondoni, mzigo wenu kesho utaanza kupatikana. Tutawaambia maduka gani ambayo jezi zitakuwa zinapatikana. Itakuwa ni jezi inayovutia zaidi. Nadhani lengo kuu la sisi kuintroduce jezi sio kwa ajili ya kushindana. Sisi tunajaribu ku create our own brand, yani ile brand ya KMC. Awali KMC ilikuwa ni timu ambayo mtu ukisikia unaona kama vile ni timu ya ofisini. Yaani mtu akisikia KMC ni kama vile ni timu ambayo iko tu ofisini. Sasa hiki ni kipindi ambacho tunataka tu connect ofisi KMC na mashabiki mtaani. Mashabiki wanawezaje ku connect na timu? Tumewaletea jezi. Kwa mashabiki wa Kinondoni. Kinondoni na nikifanya research haraka haraka ina watu kama bilioni 1. Kama milioni 1 ndani ya wilaya ya Kinondoni na watu kama milioni 1. Hawa sisi ndio target yetu namba moja. Sasa hatujui kama ni wao Simba au Yanga, lakini sisi target yetu ni hawa watu milioni 1 wa Kinondoni ambao ni mashabiki namba moja wa KMC. Wanatakiwa wawe na jezi yao. Kwa hiyo sisi tumeleta jezi sio kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kuwafikia hao ndugu zetu ambao wako